Msimu wa mvua za masika unaendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Mvua hizi zilitabiriwa kuwa za wastani hadi juu ya wastani. Athari mbalimbali zimeanza kutokea ikiwemo kuvunjika kwa nyumba, mafuriko na kuharibika kwa miundombinu ya barabara. Azam News imetembelea baadhi ya maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko na kuzungumza na wananchi ambao wamekumbwa na athari hizo.
Sababu ni miundombinu ya barabara ambayo iliyojengwa katika maeneo ya Mwera haina miundombinu ambayo ya kupeleka katika maji katika mabonde. Kwa hiyo mito yote ambayo katika ziwa la lilioko Msikiti Nzuri, baada ya kupasua kutoka Mwera likaja zake moja kwa moja akapasua akaja kutoka katika maeneo yetu sie.
Kuna bwawa kutoka Mwera, kuna bwawa kutoka wapi hii huku Mto Barafu. Kwa hiyo wafanyie ufumbuzi ili kama ni kujenga mitaro kama ni vipi, ili tunase tupate usalama wa maisha yetu.
Akitembelea maeneo mbalimbali yaliyopata athari za mvua, Naibu Waziri wa Ujenzi, Miundombinu na Usafirishaji Mohamed Ahmad Salum amesema serikali inafanya tathmini ya miundombinu iliyoharibika kutokana na mvua hizo ili iweze kufanyiwa marekebisho.
Katika kipindi hichi kigumu cha mvua nyingi, kuna sehemu ambazo tutachukua hatua za dharura kama pale maeneo ya Kinani, na kuna sehemu nyingine zitabidi kwanza tukae tutafakari pamoja na wataalamu wetu wa barabara ili tujue namna gani ya kufanya na baadaye serikali kutupa maelekezo zaidi.
Kutokana na mvua iliyonyesha kwa takriban siku 4 hapa visiwani Zanzibar, familia nazo bado hazijaweza kurudi katika makazi yao baada ya nyumba zao kuingiwa na maji. Kutoka Foni Chunga visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.